Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii.
Jinsi ya kufanikisha mgahawa kupata faida ni mwendelezo wa sehemu ya kwanza wa hii mada. Sehemu ya kwanza ya mada tulieleza sababu ya kuanzisha biashara mgahawa. Vile vile tulieleza umuhimu wa mgahawa kupata faida na siri ya mgahawa kupata faida. Kwenye video hii tunaeleza jinsi mfanyabiashara anavyoweza kufahamu faida ya mgahawa wake kwa kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya mgahawa. Sasa hebu tuangalie taarifa ya mapato na matumizi ya mgahawa. Taarifa ya mapato na matumizi ya mgahawa hujumuisha mambo yafuatayo. 1. Kutengeneza taarifa ya mauzo ya chakula, vinywaji na huduma mbalimbali. 2. Kutengeneza taarifa ya gharama ya manunuzi ya bidhaa za chakula na vinywaji. 3. Kutengeneza taarifa ya gharama za uendeshaji mgahawa. 4. Kutengeneza taarifa ya gharama za kifedha za mgahawa. Na 5. Kutengeneza hesabu za uchakavu wa nyumba, magari, vifaa na fanicha. Sasa hebu tuangalie taarifa ya mauzo ya mgahawa. Hii taarifa hujumuisha hesabu za mauzo ya vyakula, vinywaji na pesa inayotokana na huduma mbalimbali zinazotolewa na mgahawa. Hebu tuangalie gharama ya kununua bidhaa za chakula na vinywaji. Hii ni taarifa ambayo hujumuisha hesabu za manunuzi ya bidhaa za vyakula na vinywaji. Gharama za bidhaa pia hujumuisha kodi za bidhaa kama vile VAT na gharama za kusafirisha bidhaa kutoka duka la jumla hadi kwenye mgahawa. Gharama za uendeshaji biashara ya mgahawa. Hii ni taarifa ambayo hujumuisha hesabu zote za uendeshaji wa mgahawa. Gharama za uendeshaji mgahawa ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi, malipo ya maji, umeme, gharama za manunuzi ya karatasi yani stationaries, uchapishaji, usafiri, simu, gharama za kompyuta, leseni, kodi ya pango ya sehemu ya biashara, gharama za masoko yani marketing, ukarabati wa vifaa na kadhalika. Gharama za kifedha za mgahawa. Iwapo umekopa benki fedha za kuendesha biashara ya mgahawa, riba ya mkopo unayolipa hujumuishwa kwenye gharama za kifedha za mgahawa. Vile vile gharama mbalimbali zinazotokana na shughuli za benki hujumuishwa kwenye gharama za fedha za mgahawa. Gharama za uchakavu wa vifaa na magari. Vitendea kazi kama vile majengo, magari, mitambo, mashine, kompyuta na fanicha huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu. Gharama za uchakavu wa majengo, vifaa na magari hutumika katika kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi. Upatikanaji wa faida ya mgahawa. Faida ya mgahawa hupatikana kwa kutafuta tofauti kati ya fedha ya mauzo na gharama mbalimbali za mgahawa. Siri ya kupata faida ni kwa mmiliki wa mgahawa kuhakikisha anapata fedha nyingi za mauzo kuliko jumla ya gharama mbalimbali za mgahawa. Faida ni sawa na ziada kati ya mauzo na gharama za mgahawa. Makisio ya faida ya mgahawa. Biashara endelevu ya mgahawa ni lazima izalishe faida. Kwa hiyo, mfanyabiashara anatakiwa kufanya makisio ya kiasi cha faida ambacho anataka kupata katika biashara yake ya mgahawa. Baada ya kufanya makisio ya faida, Kinachofuata ni kupanga mikakati ya kuhakikisha mgahawa unafanikiwa kupata makisio ya faida. Tutaonyesha mifano ya jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi kwenye mada zetu zinazofuata siku zijazo. Mada yetu itaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazotolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu.